Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Machi 17 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Nyota wa Azam FC Prince Dube ameanza kufungua ukurasa wake wa magoli baada ya kufunga goli la kwanza kwa klabu kwa msimu huu dhidi ya Namungo kwenye uwanja wa Ilulu kwenye ushindi wa magoli 2-1 waliopata klabu ya soka ya Azam FC na kurejea kwenye nafasi ya tatu kwenye msimamo wa NBC Premier League. Mzunguko wa 18 unatarajiwa kuendelea tena Machi 19 kwa Young Africans kuwakaribisha KMC kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo uongozi wa Yanga umemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo kwa ajili ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu aingie madarakani. Vilabu vya Chelsea na Villarreal vimetinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huu, ambapo Chelsea wamewalaza Lille kwa kichapo cha magoli 2-1 na jumla kuondosha kwa idadi ya magoli 4-1, huku klabu ya soka Villarreal Nyambizi ya Njano wakipata ushindi wa magoli 3-0 mjini Turin na kutinga katika hatua ya robo fainali kwa jumla magoli 4-1 dhidi ya Juventus the Bianconeri. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana liuliza: mara ya mwisho kwa klabu ya Manchester United kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ilikuwa mwaka gani na matokeo yalikuwaje? Jibu ni kwamba klabu ya soka Manchester United walicheza mchezo wa fainali wa ligi ya mabingwa barani Ulaya mwaka 2011 na klabu ya FC Barcelona kwenye uwanja wa Wembley na kufungwa kwa idadi ya magoli 3-1. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza: kocha raia wa Brazil Marcio Maximo alijiunga mwaka gani kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars? Majibu ya swali hili utayapata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota wa tenis duniani raia wa Hispania Rafael Nadal ametinga hatua ya robo fainali ya michuano ya Indian Wells Masters baada ya kumfunga Marekani Reilly Opelka kwa seti 7-6, 7-3, 7-6 na 7-5. Na sasa Nadal ambaye anakamata nafasi ya 4 kwa viwango vya ubora duniani huku akiwa na rekodi ya kutopoteza mchezo wowote kwa mwaka 2022 atapambana na Muaustralia Nick Kyrgios katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo inayoendelea mjini California nchini Marekani. Klabu ya soka ya Liverpool imeandikisha ushindi wake wa 9 mfululizo kwenye EPL baada ya kuwafunga klabu ya soka ya Arsenal the Gunners kwa kichapo cha magoli 2-0 kwenye uwanja wa Emirates, huku magoli ya Liverpool yakifungwa na washambuliaji Diogo Jota na Roberto Bob Firmino, na sasa kupunguza alama moja kusalia dhidi ya vinara Manchester City wenye alama 70, huku Liverpool wao wakiwa na alama 69 kwenye michezo 29 waliocheza mpaka sasa. Ilhali mchezo mwingine ilishuhudia Tottenham Hotspur wakipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Brighton and Hove Albion, huku nyota Harry Kane akifunga goli la pili na sasa kufikisha magoli 175 aliyoyafunga muda wote ndani ya EPL na kumpiku Frank Super Lampard kwenye nafasi ya 5 kwa wafungaji wa muda wote ndani ya ligi kuu ya soka nchini England EPL. Huku leo mchezo mmoja ukitarajiwa kuchezwa baina ya Everton the Toffees wakiwakaribisha Newcastle United the Magpies kwenye dimba la Goodison Park majira ya saa 4 na dakika 45. Na sasa tuangazie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuhusu ligi ya mpira kikapu nchini Marekani NBA.
Bana, ligi kuu ya kikapu nchini Marekani NBA imeendelea tena alfajiri ya kuamkia ile kwa michezo kadhaa, lakini stori kubwa ikiwa ni Kyrie Irving, nyota wa Brooklyn Nets. Yeye ametoa kali, amesema kwa kuwa kuna utaratibu Marekani kwamba kwenye jiji lake la New York watu wasiochanja hawaruhusiwi kucheza michezo kwenye public, hivyo yeye haruhusiwi kucheza kwenye jiji la New York. Timu yake ya Brooklyn ipo New York, lakini kuna michezo ya away anaruhusiwa, anacheza, na ndio maana tumemwona amerejea. Sasa ameweka kama kinyongo kwa sababu wanamzuia kucheza na ameshikilia msimamo wake kuto kuchanja, basi atakuwa anafunga alama nyingi zaidi kufidia michezo ambayo hajafunga. Na alfajiri ya kuamkia jana amefunga alama 60, career high kwenye maisha yake, lakini hata msimu huu amekuwa sawa na Karl Anthony Edwards wa Minnesota Timberwolves. Kwa hiyo anatuambia watu wakikupa vikwazo chukulia kama changamoto, usonge mbele. Wamemzuia kucheza michezo ya home, lakini kwenye road amesema atakuwa na score alama nyingi zaidi kwenye NBA.
Kwa leo tulikusogezeni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.